Lakini kama anavyoendelea kushukuru bwana kwa kunifollow on Instagram as MC Pilipili, naendelea kupost video nyingi na posti tofauti tofauti za kufanya kuweza kuenjoy na kuweza kujisikia vizuri. Na mimi kama MC Pilipili of course naweka vitu tofauti tofauti ambavyo vinaweza kuwekeza mapenzi, mahusiano na nini tofauti tofauti bwana, vitakufanya uweze kuenjoy. Sasa moja kati ya vitu ambavyo nimevipenda sana au navipenda ni kuhusiana na kuweka jinsi ambavyo wanawake na wanaume na jinsi ambavyo wanasumbuana. Sasa kuna maombi maalum yanatoa sababu sisiweze kuwaombea of course wanawake. Sasa nimeweka vitu kama 10 hivi na tayari nimeshavitoa 5 katika part 1 and this time part 2, vitu ambavyo inabidi tuingie katika maombi kuombea wanawake. Unasema mwanamke akienda saluni, namba 1, akienda saluni anakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni na huna budi kumsubiri na usilalamike. Mungu wetu tupe moyo wa kuyavumilia haya. Msichana ametoka na wewe ameenda mpaka saluni, anakwambia kaa nje nisubiri, anaanza kutengenezwa kucha, anamaliza, anatengenezwa nywele, anamaliza, anaanza kufanya scrub, anamaliza, anaanza kufanya nini, mpaka usiku bado msichana anaendelea kuhudumiwa. Alafu wewe hutaki kupaniki, unaambiwa wewe vumilia tu siku nzima. Wasichana jamani, endelea kunifollow at Instagram as MC Pilipili uweze kuenjoy of course na kuweza kuona kitu fulani kizuri. Lakini namba 7 anasema ana mafuta tofauti ya kujipaka mikono, shingo, kisogo, miguu mpaka kisigino. E Mungu, ni wewe ujuae mateso haya tuyapitiayo, e Baba. Unaambiwa wasichana bwana, akianza kutoa vitu alivyonavyo, hata kama akaja anakuwa na begi kaweka nguo, ana begi kaweka nini, afa ana begi lingine kaweka mafuta tu. Anakwambia bibi, haya mafuta ya kupaka mdomoni, anafanya unajua haya mafuta kwenye lips, hapo ana mafuta maalum kwa ajili ya umu, ana mafuta maalum kwa ajili ya umu, ana mafuta maalum kwa ajili ya umu, hapo ana mafuta maalum kwa ajili ya umu. Unaona, wasichana bwana wanachosha sana, si serious, sio siri. Lakini katika jambo la tatu anasema mnaachana asubuhi akiwa na furaha, na ukirudi jioni amenuna, hata hataki kukusalimia, na ukuuliza tu balaa. Tupo uvumilivu bwana. Msichana ameondoka, sawa baby nenda salama na nini, alafu umeondoka, kesha panic mchana tu, kesha chukia na nini, alafu ukirudi unasalimia kimya. Unasalimia nini kimya. Unaambiwa hataki kabisa hata wewe uweze kumvumilia. Shughuli. Lakini namba 9 anajaribu namba 3 anajaribu kumechi nguo na hereni, na akiona hazifanani abadili nguo sababu tu ya hereni. Yaani hereni kidogo kiko hivi, kihereni kiko hapa, ila kinafanana na nguo fulani inayoenda nayo. Akiona hakitoshi, badala abadili hereni anabadili nguo. Hivyo wanawake jamani, hivyo wanawake jamani, unaweza ukafikiria hivi wana akili jamani? Lakini ndio mama zetu hao, ndio wake zetu hao, hao ndio wanaozaa watoto. Twende taratibu, bado mbili sija kumalizia hapa uweze kuenjoy. Anasema mnatembea barabarani inabidi mkitembea barabarani kwanza, mkitembea barabarani inabidi ukae upande wa barabara, eti wewe ni mwanaume, ukigonga na gari haina noma. Baba, tuepushe na hiki kikombe uliyesema hawa ni wasaidizi wetu, lakini tumekuja kuwa wafanyakazi wao. Amen. Wasichana, unatoka naye, unazunguka naye, kuna njia iko huko, afa anakwambia kaa huku. Yaani gari likija likugonge wewe. Afu hiyo hali ipo hata kwenye kulala, kwamba ukiwa mnalala mwanaume usilale ukutani. Unatakiwa ulale huku mwanzoni mwanzoni ili majambazi wakiingia waanze na wewe. Huku na nini ikiingia ianze na wewe. Sasa hiyo wanawake kwa first lady imetoka wapi? Tunamwambia Baba, tunaomba Mungu tuhifadhi, e Bwana, dhidi ya wanawake hawa ambao sasa si wasaidizi wetu tena. Sisi na akili zetu tumekuwa wafanyakazi wao. MC Pilipili washa washa. Oh my gosh.